Mimi ninalaani maisha ya ulele. Sisi tumesimama hapa, hatupeleki watoto wetu wafanyiwe ushoga ama wafanyiwe usenge. Hiyo ni mambo mabaya sana. Wakati umelea mtoto wako, sasa kule anachomwa maana amekataa ushoga ama amekataa usenge. Tunalaani kitendo hicho. Sisi kama Mijikenda, tabia hiyo si tabia nzuri. Mimi ni victim. Nimehamisha mtoto wangu shule, maana ananiambia, "Dad, hiki chumba tuko wanne na watatu ni malele." Unaona ile trauma inayompata mtoto akiwa yuko kwa cube wa kulala, lakini kumbe ndio wakati wa shughuli. Shida ililetwa ni wakati Wizara ya Elimu ilitufukuza wahubiri huko mashuleni, wakasema tukae kando, wanachagua chaplain, motivational speakers, wakatoa wahubiri waliokuwa wanabadilisha vitu. Milango ifunguliwe, wajue kwamba wahubiri ndio watamaliza swala la ulele mashuleni. Biblia inasema kiboko huondoa ujinga kwa mtoto. Alafu hii serikali ikaweka sheria kwamba ni hatia kumchapa mtoto. Sasa tunavuna. Kwa hivyo lazima tutembelee, tu revisit hiyo sheria irekebishwe ili mtoto aadhibiwe angalau kwa kiasi.
Watoto wetu wadogo wanapotea. Wanapotea, watoto wanaenda shule wanapotea, hawajulikani wako wapi. Wamama wanapotea. Sijui kuna biashara gani katika serikali yetu ya watoto kupotea. Hilo tukiwa viongozi wa dini tunalikemea, maana nchi yetu haina usalama tena. Wakati sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda shule tena mbali na miguu, hatuna hata viatu, hatukuibwa. Ni nini ambayo inafanyika leo kwa serikali? Watoto wetu yani maroho yako juu juu, maana hujui akienda shule asubuhi kama atarudi jioni. Wakipatikana wamekufa, wametolewa sehemu nyeti. Hilo jambo tunalilaani. Kama ni ushetani ambao uko, kwa sababu viongozi wapate kura. Hakuna kiongozi tunatangaza, hakuna kiongozi atashinda kwa sababu ya kuua watoto ama kuua wamama katika nchi yetu. Kwa hivyo tunaomba usalama, tunaomba serikali iangalie, iangazie hayo mambo. Nasi kama wachungaji wa kimidzi tunataka watoto wetu wawe salama, wamama wetu wawe salama, wababa wetu wawe salama, ili nchi yetu iweze kuwa na maendeleo mazuri. Religious values kwa watoto hawazipati kwa sababu hawaendi makanisani, hawaendi misikitini, na chanzo kabisa ni wazazi. Starehe ya pombe, ulevi wa migokaa na mambo mengine ndio ambayo wameiweka mbele sana zaidi ya Mungu. Sisi nakumbuka tukawa tukichapwa, kama mtu hataki kwenda Sunday school anachapwa, lakini siku hizi watoto wameachiliwa wazi, na ni kwa sababu wazazi wenyewe pia nao hawataki kuenda katika nyumba za ibada. Lakini mtoto aliyelelewa Sunday school akapata mafundisho, hata ajapofika kule, sidhani kama anaweza jiingiza kwa mambo kama hayo. Turegeshe watoto kanisani, wazazi turudi kwa ibada, tusome neno, neno litubadilishe, litusaidie, ili society yetu iweze kubadilika na iwe nzuri. Otherwise tukiacha mambo ya dini, basi nchi yetu itaharibika tu.
Wazazi wawe waangalifu, wahakikishe ya kwamba watoto wao wanawafata shule na wanawapeleka. Hiyo ni kuwa mwangalifu kwa mzazi. Na pili, pia security ifanywe, iboreshwe katika kila mahali. Kama vile tulivyosema, ni vibaya sana kama mtoto anaweza kupotea tena kwa barabara, njiani. Kwa hivyo tunataka pia security iweze kuongezwa ili mtu kama huyo akipatikana, kuwe na katika security ya police na community washirikiane ili hawa watu waweze kupatikana na waweze kuondolewa kabisa kwa community, na ikiwezekana wapate adhabu kali sana. Generation tulionayo hivi sasa ni generation ya maziwa na kubembelezwa na kudekezwa. Wakati wetu sisi kiboko ndio kilitupatia kuwa vile tulivyo. Na hata mzazi alikuwako anaweza kukupatia adhabu, na ukienda kwa baba, si ni mama, ukienda kwa baba unaongezewa. Unaweza kufanyiwa adhabu shule, ukija ukimwambia mama anakuongezea. Kwa hivyo tukawa tuna adabu na heshima. Biblia pia inasema kwamba ukiweka kiboko Ukificha kiboko kwa mtoto unamharibu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba saa nyingine sisi wenyewe tunafuga nyoka ndani ya nyumba kwa sababu hatuwapatii maadili, hatuwaadhibu. Na pia serikali, mimi nikiadhibu mtoto wangu wanifungia nini? Kwa sababu mtoto namtengeneza. Kwa hivyo hiyo sheria iko, lakini tunaomba pia serikali waifungie macho hiyo sheria ili turekebishe watoto wetu.